Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, kwa sababu binadamu ni mkaidi na mara nyingi huwa yeye sio mwepesi kuamini anachoambiwa. Baada ya kuwa Allah ametueleza katika Qur'an kwamba tutarudi kwake atatuhisabu, alifahamu na alimtambua vizuri binadamu huenda akawa mkaidi, akatuletea mambo ambayo kwamba tunaishi nayo katika uhalisia wa maisha yetu. Kwa wenye kuzingatia mambo hayo huenda yakawatosheleza kuamini kwamba wao watarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuwa ametueleza maneno yake na aya na dalili, lakini akatuwekea mazingira katika maisha yetu, tukiyafikiria yaweza changia tukaamini kwamba tutarudi kwake. Ndo Allah miongoni mwa mazingira akasema katika Qur'an, wa ayatun lahumul ardhul maita ahyaynaha fa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nab wafajjarna fiha min al'uyun liya'kulu min thamarihi wama 'amilathu aydihim afala yashkurun. Miongoni mwa alama za kuonesha Allah atatufufua ni ardhi ambayo kwamba imekufa, Allah yuipatie uhai, kisha inatoa mazao, tunapata tende, zabibu, matunda tofauti. Hivi sisi kwa nini tusishukuru? Waislamu, si ardhi tu inatupa funzo kwamba Allah anaweza kutufufua, la, bali kile kitendo cha ukulima inatupa funzo kwamba vile tunavyopanda mbegu ndivyo tunavyozikwa, na vile inavyoota na kutoa mazao ndivyo na sisi tutakavyotoka makaburini, kwa sababu ile ardhi inapasuka ndo mazao yanatoka, si ndio? Ndo Allah katika Qur'an akasema, falyanzur al-insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, tunaipasua ardhi inatoka mimea. Na hivyo hivyo ndo watu siku ya Kiyama makaburi yatapasuka, yawma tashaqqaqu al-ardu anhum siraa dhalika hashrun alaina yasir, siku ambayo kwamba ardhi zitapasuka na watu watatoka kwa mbio na haraka, na huku kukufufua kwetu sisi, Allah anasema kwetu sisi ni wepesi. Haya yote ni kuweka wazi kwa binadamu kwamba tutafufuliwa. Ndo akasema miongoni mwa aya nyingine, wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'a fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat inna alladhi ahyaha la muhyi al-mauta. Miongoni mwa alama za kujulisha kwamba Allah anaweza kutufufua na tutarudi kwake atuhesabu ni pale utakapoona ardhi imekufa, tutaiteremshia maji inapata uhai, kisha inatoa mazao na inamea. Yule aliyoisha hiyo ardhi na akatoa hayo mazao katika ardhi, ana uwezo yeye kuwatoeni nyinyi mkiwa na uhai katika ardhi, kwa sababu mbegu ikitiwa ndani ya ardhi haina uhai, lakini inatoka inakuwa na uhai, inahitajia maji na inatoa mazao. Haya yote ni utangulizi, lakini najua mpaka sasa hii mada yangu bado hamjaielewa ni gani. Mada tunataka kuongelea baada ya kubainisha haya yote, alama zinazotuonesha kwamba sisi tutarudi kwa Allah na Allah atatuhesabu, tunakuja kuongelea alhajju yudhakkiruna bilyaumil akhir. Hija inatukumbusha sisi na siku ya Kiyama.
Baada ya uhalisia wa maisha tunaoishi sote tunaona kwamba tutarudi kwa Allah atatuhisabu. Basi pia hii ibada ya ruknu ya tano ya Kiislamu ya hija imewekwa, lengo lake bado ni kuturudisha sisi na kutukumbusha sisi kwamba tutarudi kwa Allah na Allah aweze kutuhesabu. Laysa kamithlihi ibadatun faqad farada Allahu subhanahu alhajj fi al-umri marratan wahidatan wa huwa ruknun min arkani al-islam يتعلق بمكان مقدس وزمان فاضل وأعمال محددة. أنزل الله سبحانه سورة كاملة لهذا الركن لأهميته. Anasema haji si ibada kama ibada zingine. Waislamu walisia ibada zote zimegawanyika aina tatu. Walisia ibada zote zimegawanyika aina tatu. Kuna ibada ambayo kwamba unaitekeleza kutumia viungo vyako na wala utumii mali yako. Mfano ibada ya kuswali, ukiswali utumii mali, utumia viungo. Na kuna ibada ambayo kwamba watumia mali yako wala utumii viungo vyako, ni ibada ya zaka, inahitajika mali yako utoe zaka. Na ibada ya hija ni ibada ambayo kwamba inahitajika yote mawili, inahitajika kiwiliwili chako na inahitajika mali yako, kwa sababu sehemu ya kuhiji haufiki bure, unagharamika. Na ibada ya hija tawafu unafanya kwa kiwiliwili chako, kwenda sa'i baina Safa wal Marwa kwa kiwiliwili chako, kurusha jamarat kwa kiwiliwili chako, kwenda Arafa ni kiwiliwili chako. Na kikubwa zaidi, wallahi ibada ni muhimu sana na ni ibada bora sana, kwa sababu ndani yake inapatikana adhkar za aina zote nne. Ndani yake inapata dhikri, kumtaja Allah na kutekeleza ibada kwa moyo wako pale unaponuia ukasema labbaik Allahumma hajja, umefanya kwa moyo wako, kisha unatamka kwa ulimi wako, kisha unatumia kiwiliwili chako kufanya adhkari na ibada, kisha unatumia pia mali yako katika kutekeleza ibada hii. Ibada ya haji ndio ibada pekee ambayo kwamba watumia aina zote za ibada kupitia moyo wako, mdomo wako, kiwiliwili chako hadi mali yako. Lakini Waislamu, ibada hii kuonesha ni muhimu sana, Allah ameteremsha sura nzima inayoitwa Suratul Hajj, sura pekee iliyobeba jina moja katika ruknu tano za Kiislamu ni Suratul Hajj. Lakini hivi Waislamu hatushangai kwa nini Suratul Hajj badala ya kuanza Allah tubainishie shurutul Hajj, Allah tubainishie arkanul Hajj, Allah tubainishie wajibatul Hajj, imeanzaje? Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Suratul Hajj imeanza kwa mtiririko wa kutubainishia uzito wa siku ya Kiyama na majanga yatakayopatikana siku ya Kiyama. Allah asema inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtikiso wa Kiyama ni jambo zito sana. Fa idha qala al-azim bi anna ash-shay'a huwa al-azim fa huwa al-azim haqqan. Allah aliyekuwa mkubwa akisema kitu hichi ni kikubwa, basi kiuhakika lazima kiwe ni kikubwa kweli. Ameanza Suratul Hajj kutuelezea kuhusu siku ya Kiyama. Hii inatupa funzo kwamba hii haji kuwekwa lengo lake bado itukumbushe kwamba kuna siku tutarudi kwa Allah atatuhesabu. Na hii haji kupatikana Arafa ndani yake ni dalili tosha kuonesha hiki ni kiyama kidogo. Lazima tujiandae vizuri. Hunaka tashabuhun ajibun baina alhajj wal yawm al-akhir, falhajj yakhruju muwaddi'an ahlahu وهذا يذكر بمفارقته لهم حال خروجه من الدنيا ويجتمع الحجاج في عرفة. يقول صلى الله عليه وسلم: الحج عرفة. وكذلك يوم الحشر يحشر الناس في صعيد واحد فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. Maulama anasema kunao kufanana kwa ajabu zaidi baina ya haji na siku ya Kiyama, siku ya mwisho. Pale mtu anayehiji anapoondoka nyumbani kwake kwenda kuhiji, anawaaga familia yake. Kidogo sisi saa hii tuna raha. Zamani ilikuwa mtu yuingia katika safari miezi 11 yuenda kuhiji, yuko ndani ya safari 11 months, afike atekeleze ibada ya haji, kisha arudi nyumbani tena 11 months. Kwa hiyo yuaaga, haipungui miaka 2 ndo arudi tena nyumbani. Lakini sisi tunaenda wiki 2 au wiki 3, ukiamua leo narudi leo leo unapokewa nyumbani, uchukui miezi wala masiku. Basi vile mtu anavoaga familia yake, hapa pigeni mahesabu. Leo ingekuwa ndo safari yake ya kifo sasa yuwatoka na yuwaaga familia yake, hamuoni kwamba huku kuna kufanana? Lakini tofauti tu, kifo akienda harudi, lakini huku anaaga, anaenda, huenda biidhnillah akarudi, na wengine Allah anawapatia taufiki wanakufa huko huko. Na pale mtu akihirimia kwenda kufanya umra ama haji, anavaa ihram yake ambao kwamba ni kitambara, vitambara viwili, cha juu na cha chini, na zote hizo ni nyeupe. Bila shaka nakukumbusha kuna siku na wewe utavishwa sanda ambayo kwamba ni nyeupe. Leo wewe waenda kwa Allah umesimama na unasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Kuna siku utapelekwa kwa Allah aliyakuwa umelala, huwezi fanya chochote. Ni lazima hii hija itukumbushe mambo kama haya, tuyakumbuke, na si kukumbuka tu walioenda, hata waliobaki pia ni lazima tupate mafunzo haya. Allah anatukusanya sote siku ya hija, wote, makabila yote, tajiri kwa maskini, sote tumevaa nguo mbili peke yake, hakuna mbora zaidi mbele ya Allah, sote tuko sawa. Kullukum min Adam wa Adam min turab, inna akramakum inda Allah atqakum. Lakini Allah tabaraka wa taala wakati huo huo kila mmoja yuongea na lugha yake na wote hawa anawaelewa. Wakati huo huo kila mmoja yuomba haja zake na dua zake. Dua ninayoiomba mimi si sawa sawa na atakayoiomba mwingine, na ile anayoiomba mwingine si sawa sawa na ninayoiomba mimi. Na wote hawa yuwasikia kwa wakati mmoja, wote hawa yuwafahamu kwa wakati mmoja. Haghafiliki na mwingine kwa sababu yomsikia huyu, aghafiliki na mwingine kwa sababu lugha yake ni tofauti na huyu. Wote wanaongea lugha yao Allah anaelewa, na wote wanaongea Allah anawasikia kwa wakati mmoja, na pia Allah yuko na uwezo wa kuwajibu wote kwa wakati mmoja, kama vile anavyowaruzuku wote kwa wakati mmoja. Allah anatukusanya, anawakusanya watu katika Arafa, katika kiwanja kiko wazi, la tara fiha iwajan wala amta, kiwanja ambao kwamba hakuna kivuli chochote, kila mmoja amesimama hapo yopigwa na jua. Tupige mahesabu siku ambayo kwamba Allah atatukusanya katika kiwanja tukiwa wengi. Hapa utapata ni watu milioni 5 au ikizidi 6, lakini hii itupo funzo. Je, siku ya Kiyama watu ulimwengu mzima wamekusanywa sehemu moja, na majini tumekusanywa nao, na malaika tumekusanywa nao. Yauma tashaqqaqu as-sama'u bilghamami wa nuzzilu al-malaikata tanzila almulku yawma idhin alhaqqu lirrahmani wa kana yawman 'ala alkafirina asira. Itakuwaje siku hiyo? Laini binadamu, laini majini, Laini malaika, wote wamepangwa katika kiwanja kimoja, tumepiga safu zote. Siku hii ya Arafa sisi tumekusanyika pale, jua linapiga kiukali, majasho ya mwaika, na kila mmoja ananyenyekea kwa Allah, nafsi nafsi la as'aluka ghairaha. Hii tupatie taswira, tukumbuke na siku ile Allah atatukusanya mbele yake tukiwa uchi, uratan hufatan ghurla, tukiwa uchi, hatuna viatu wala hatujatairiwa. Kama badana awwala khalqin nu'idu, kama tulivyoanzisha maumbile ya mwanzo tutayarudisha. Wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, na kila mmoja atamkujia Allah siku ya Kiyama peke yake yeye mwenyewe, kama alivyoingia duniani peke yake na atatoka duniani peke yake. Hali kadhalika Allah tabaraka wa taala atamuhisabu akiwa peke yake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Waja wa Allah, na usieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Inna lilmuttaqina fi jannati wa uyun wa 'anil nari mubadun. Inna manasika alhajj fi aghlabiha tudhakkiruka biyawm alqiyama. Kullu yatadarra'u ila Allah subhanahu bid-du'a'i wat-talbiyah, ولعل في ذلك تذكيرا لهم بيوم الحساب حتى يحاسبوا أنفسهم على تقصيرها. فكما أن الحج لا بد له من الاستعداد المبكر، فيوم القيامة لا بد من الاستعداد له ومحاسبة النفس على تقصيرها والعودة إلى الطريق الصحيح، فلا يزال في الوقت المتسع. Hakika haji mara nyingi inatukumbusha na siku ya Kiyama. Kila mmoja ananyenyekea kwa Allah kwa kumwomba yeye na kupiga talbia. Na hii haitukumbushi isipokuwa inatukumbusha siku ya hisabu, na inatupelekea na kuchangia sisi tuhisabu nafsi zetu kwa mapungufu yale ambayo kwamba yanapatikana kwetu tuyarekebishe, na yale mazuri tudumu nayo. Kama vile haji ni lazima mtu awe na maandalizi mwanzo mapema kabisa, basi vivyo hivyo kiyama ni lazima tuwe na maandalizi nayo vizuri. Walkayisu man dana nafsah wa amila lima ba'da almaut, walajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna lillahi alamani. Mwenye akili ni yule atakayehesabu nafsi yake na afanye matendo ya kujiandaa na maisha baada ya kifo chake, lakini aliyezembea ni yule anayetii nafsi yake na kufuata matamanio na hawa ya nafsi yake, na bado yotamani apate makaazi mazuri peponi. Hii ibada ya hija inatupa mafunzo mengi, lakini tokeni na mafunzo mawili. Funzo la kwanza, jueni hija inatufahamisha kwamba anna Allaha wahidun fil kauni wal alam. Jueni kwamba hija inatupatia funzo kwamba Allah ni mmoja ulimwenguni, Allah ni mmoja popote kule anayestahiki kuabudiwa. Pili, inatukumbusha na siku ya Kiyama. Wakati tuko nao tujirekebishe na tujihisabu kikweli kweli. Falhaju indama yansarifu min alhaji fansirafuhu yakunu ila ahlihi wa abnaihi, walfariqu hadhihi almarra anna alinsirafa min alyawm alakhir lan yakuna ila alahli walawlad bal ila jannatin au nar. Mtu anayehiji akimaliza kuhiji anarudi kwa familia yake, Lakini mtu siku ya Kiyama akimaliza kuhesabiwa yuarudi sehemu moja katika mawili, farikun fil janna wa farikun fi sa'ir. Wa ba'da hisab falnu'idda al-'udda wa nahzima al-amti'a wa namdhi fi tariqin sawiyyin linatasamaha ma'a man akhtana fi haqqihi ونتنازل عمن أخطأ في حقنا. ولا شك أن هذه الأيام تضاعف فيها الأجور والحسنات، فلنبادر ولنستغل الفرصة، فهذه الأيام لن تعود، ولعل محاسبتنا لأنفسنا تسفر عن قرارات ربما تغير حياتنا للأفضل وتدفعنا لمزيد من الطاعة والقرب إلى الله سبحانه وتعالى. Tujiandae vizuri na tuende kwa barabara iliyokuwa sawa na sahihi, na sote tuweze kusameheana. Aliyokukosea msamehe, na uliomkosea muombe msamaha, na tujue sote tutarudi kwa Allah tabaraka wa taala aweze kutuhisabu. Na yeye Allah mwenyewe ametuonya na akatuogopesha na siku ya hisabu, akasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo kwamba mtarudishwa kwa Allah, kisha kila nafsi itahesabiwa kwa yale yote iliyochuma nafsi, na hakuna yoyote yule ambao kwamba atakuwa ni mwenye kudhulumiwa. Na leo masikitiko makubwa ni kuwa mara nyingi tukiingia misikitini wakati wa kuswaliwa janaeza, utapata aliyomkosea msamehe, maiti huyu waenda mbele za haki. Lakini swali la kuuliza ni kuwa huyo aliyokosewa yuko hai, huenda atamsamehe, na yeye yule aliyomkosea akaondoka duniani, vipi atamsamehe? Ikiwa huyu ambao kwamba amefariki, wale aliowakosea wako hai watamsamehe. Sasa tujiulize, na yeye amekosewa, ameshakufa, vipi yeye atawasamehe hao ambao kwamba wako hai? Hii tupe funzo kwamba sote tuhesabu nafsi zetu, turudini kwa Mola wetu, tusafisheni vifua vyetu, na ikiwa kweli tutaka kusamehewa na Mola wetu, basi twende mbio kuwasamehe viumbe wa Allah na waja wa Allah, ili Allah aweze kutusamehe na sisi. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا، إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.